Yetu sasa ndo inabamba mama,
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Hebu toka, hebu toka.
Nitakugonga hizi.
Hebu uniache nini?
Mzee, tuagane jamaa. Unajua nyinyi ni wazazi.
Unakuja kuniharibia.
Sasa mnatuonyesha mpango gani?
Si uningojee kwa nyumba tukae huko tuongee.
Nikungojea kwa nyumba kuna kitu unasema kwa nyumba. Hata una adabu.
Nilikuacha wewe.
Wewe ndio ulijifanya ukaacha kwa nyumba. Unaingililia nini hata?
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, aseni, it's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. As you can see, hapa niko na Terry na baba yake. Baba yake aliweza kusema anaweza kufika. Ya tuko hapa ndio tuweze kusikia kenye ameweza kuja kutuambia. Ya Baba Terry, habari?
Mzuri mzuri, niko mzuri.
Uko mzuri? So Terry, uliweza kueleza babako kitu kilichotokea?
Yes. Niliambia dadi ile kitu yenye ilitokea kwamba yule mzee mwenye amenioa ako na bibi wa kwanza, alafu kulikuwa na maneno tulikuwa tunaongea, alafu kukatokea vurugu, bibi akaanza kunichapa, tukapigana. So dadi nimemwelezea hiyo maneno, ndio tulikuwa tunataka tuongee. Yeah.
Unajua kama mtoto wako ameolewa kama bibi wa pili?
Mimi sijajua, sina habari, hakuniambia.
Hakukuambia? Terry, naona mzee anasema hukumwambia.
Dadi sikukuambia, singeweza kukuambia sababu mzee mwenye niko na yeye ananipenda na ananijali na ananilipia every bills.
Mtoto wako ameolewa kama bibi wa pili.
Sasa hii ndio nimejua hiyo maneno, lakini nataka kuona huyo kijana huyo ameoa akiwa wa pili, kwa sababu hata hajakanyaga kwangu kuniambia ati
Hajafika hata kwa nyumba?
Sijai kumuona.
Hajai kuona hata kukuja. Lakini ulisema the first when you meet ulisemanga mamako anajua.
Mamangu anajua.
Unasikia? Mbona sema mama anajua?
Mama anajua, lakini dada tu kumwambia. Dad, si unaonanga hata zile pesa zenye unanipigianga, hello my daughter, nakutumia pesa, huyu mzee ndio ana provide. So ujue nimeolewa bibi wa pili na huyo mzee ako na pesa. Yeah.
Juu huyo mzee ako na watoto watano, watoto wanne.
Ako na watoto wanne.
Mwenye ameoa mtoto wako. Ako na watoto wanne na first born kijana wa huyo mzee ndio amenioa mimi. Na sasa huyu ameletwa kwa nyumba, kwa boma, anasema yeye ni mama mdogo na wako na mtoto na ule mzee. Wako na mtoto kijana.
Dadi kale ka kijana wenye kenye tunakujanga ushago, unaona tunacheza nako. Si ndio wako katoto kwa huyu mzee wangu sasa. Tutakuitia tu muone muongee na yeye.
Sasa mzae, wewe ukiweza ona wamevurugana
Na mama
na mam bibi wa kwanza wa mzae, juu ye kitu anasema hiyo si heshima kwa kumletea bibi mwingine bila kumwambia, na akamletea mtoto mdogo. Ameletewa mtoto mdogo mwenye anatosana na first born wake. Juu akisema ule mzee ni mkubwa, yeah, wanasema yule mzee ni mkubwa na kitu inamuuma sana. Tuliwapata Mombasa wakitaka kufanya harusi. Hizi sijui hizi zinaitwanga hizi harusi za Toli, yeah.
za Toli.
Sasa tuliwapata wakipiga picha na hapo vitu hazikwenda vizuri, waliweza kuvurugana. Hata ndio mzee aweze kufika hapa leo wamepigana tena.
Wamepigana tena,
Ameninyorosha, ameniweka chini. Hata ungekuwa hapo dadi yangu ungenisaidia sana. Nimepigwa hadi huku kila mahali, nasikia tu uchovu, nimechoka, uchungu. Juu nikienda nikunywe tu Panadol ama mara moja, uchovu iniisha, ama nijipake kaluma. Amenipiga sana sana.
si unatakiwa mchukulie P3
Nasikia mzee.
Tumchukulie P3.
ndio afugwe, afunzwe kwa wengine.
Huyu mama afungwe, si ndio?
Eh.
Sawa. Wacha mzee akuje, nitamuelezea vile dadi amesema.
Sasa okay, mzae, wewe una support kitu ama wewe unaweza pea advice mtoto wako?
Mimi mtoto wangu siwezi mpatia advice ingine. Advice ingine ni huyo kwanza afungwe ndio afunzwe kwa wale wengine.
Na usikii vibaya mtoto wako ameolewa bibi wa pili mahali?
Hapana, siwezi stuka kwa sababu hata mimi karibu ni wao watatu.
We?
Trish, unaona dadi ananisupport?
Uko na bibi wangapi kwani?
Yeah.
Eh, niko na wawili.
Uko na bibi wangapi wewe?
Dadi ako na bibi wawili.
Jesus.
Ni kitu yenye iko kwa damu.
Uko na bibi wawili?
Yeah.
Uko na mama yake na
Na mwingine,
Na bibi mwingine mdogo.
kwa hivyo una support hata bwana yake venye ameolewa wa pili huyu.
si ndio hiyo?
Na wa kwanza na wakipigana waumizani.
Eh?
Hapana, wakiumizana sasa ni kwanza mmoja aende kwao. Nimrudishe kwao kwanza.
Utachukua mtoto wako?
Siwezi mchukua kwa sababu bwanake hajawahi kuikanyaga kwangu. Anieleze.
So unataka bwanake akuja kueleze venye alimuoa. Sasa mzee huu ukisema una support kabisa kwa venye ameoa mabibi wawili.
Hapo sio baya.
Kwa nini si mbaya?
Kwa vile wanashiba, wanavaa, kwa hivyo usione ubaya ukiwa hapo.
Na sasa mbona na kama okay, wewe venye ulienda kwa bibi mwingine, ulieleza bibi yako unaoa ama tu ulimletea tu?
Nilimwambia ninaoa.
Si unaona mzee alisema. Ulimwambia akakwambia aje?
Akaniambia hakuna shida.
Eh?
Hakuna shida.
Na uende kuleta msichana mdogo ama ulienda kuleta mama?
Hakuwa mzee vile. Alikuwa
Unaona sasa kama hii yetu.
Ulioa kayanga.
Kayanga.
Kadogo.
Kwa nini na mbona mzee ulifanya hivyo kitu ya kwanza?
Eh?
Okay. Ule mzee anasema bibi yake ampe heshima. Wewe ulifanya nini kwa mama ya huyu mbona?
Kwanza tukaa chini, nikamueleza nataka kuoa mwingine. Kwa sababu mimi naona kama ni kuchoka unachoka.
Hey. Mtu anachoka kwa nini?
Eh?
Anachoka kwa nini?
Si ni ile bio unapelekwa.
Hey. Nasikia babako anasema na wewe ulisupport hiyo pia.
Sasa mimi nilipata kama mamangu ameolewa na tuliendelea tu. Kama mama hakuleta vurugu kwa ule bibi dadi alikuwa amemuoa, si walikaa vizuri na tunakaanga vizuri hadi na watoto wao na hatuna shida. Sasa mimi ndio nashangaa sasa mamako analeta shida.
So wewe mzae unasema wewe nini ulikuja ukasema yeye ni kuchoka anachoka, yeye ni mzee. Ukaamua kuleta mtu mwenye anakurudisha uyanga.
Si ndio?
Sasa hiyo ni poa kwako.
Ni poa.
Kwa hivyo huwezi pea advice mtoto wako.
Advice ile namwambia ni avumilie.
Yes.
Akae kwa hiyo ndoa.
Akae kwa hiyo ndoa.
Na akipigwa umizwe.
Hapana, akiumizwa ni hiyo ni neno ingine.
Wewe uko sawa mtoto wako akiwa bibi wa pili mahali pengine?
Si ndio, kwa sababu sio kulazimishwa, alisimamishwa na mtu. Yeye ndio alijipeleka mpaka huko na akaona ni vizuri. Pengine hakuwa amemwambia anataka ako na bibi mwingine.
Alisema hakuwa amemwambia.
Hakuwa ameniambia.
Si ndio hiyo mimi nakwambia.
Sina shida, mimi niko sawa na yeye.
Si unaona nasikia?
Hata dadi ana support, niolewe bibi ya pili. Wacha mzee akuje waongee na dadi waelewane. Mimi sina shida.
Na unajua mzae hadi wanataka ku nini? Kuchukua nini shamba ya huyo mama, wanasema wanataka kuuza mashamba. Hiyo ni mzuri.
Hapana, hiyo sio mzuri.
Na mzee amekataa.
Watauza shamba namna gani? Na wewe mwingine si watu wasikizane wakae chini wote.
Amekataa huyo mwingine.
Wote watatu.
Wamekataa.
Amekataa. Wauze.
Ule wa bibi wa kwanza amekataa, hataki huyu abaki, anataka yeye aende. Amwachie kwake. Juu amesema amemharibia boma.
Amemharibia boma na njia gani?
Si amechukua bwana yake?
Wanakaa nyumba moja?
Hapana, wakae nyumba moja lakini amechukua bwana yake. Mbona amechukua bwana yake?
Kwa hivyo sasa anaona vizuri ni nini?
Huyu atoke amwachie nyumba yake.
Hawezi muachia.
Kwa nini?
Kwa vile unajua wakati alikuwa ameolewa, anaolewa. Huyo akamfukuza akiwa na wiki moja huko. Amwambie sikutaki hapa kwangu.
So unasema ni vizuri venye wanataka kuuza mashamba, huyu mwingine aachwe. Juu okay. Wewe umesema uliolea bibi yako juu ya kuchoka. Bwana yako anasema alioa juu ya nini?
Respect, ampe heshima. Unasema bila alinioa ndio alipata raha, anarespektiwa, anapewa heshima, hivyo tu.
Mzee unasikia hiyo?
Nimesikia hiyo maneno.
Sasa hapo unaweza sema nini?
Hapo. Ule mtu unazaona ni ule kijana alimuoa. Ule mzee alimuoa ndio tuongee na yeye. Anieleze kwa nini hajai kukanyaga kwangu.
Hajai kanyaga kwako. Najua hata tunasikia sasa hivi, najua mshakuja kwako hivyo.
Hapa hakuna kitu hata ameshanipatia.
Ni kweli?
Hapa hatujampea kitu, lakini dadi si unanipigianga simu unaniambia hello my daughter, hebu nitumie 50,000. Zinakuanga zimetoka kwa huyo mzee. Na kutumia. Saa ingine uliniambia uko na chama nikakuwekea 700,000.
Na unajua kama hamjakuja kwangu, mniambie sasa, mnakuja mkiwa wengi. Mniambie tumekuja kujua boma, tukitoa ile kitu tunataka kutoa. Si ndio?
Dadi wacha tutakuitia atakaa muongee na yeye akuelezee. Alafu uitishe pesa mingi, sawa? Kuna pesa. Akona pesa mingi sana.
Sawa, sawa.
Sawa.
Wewe unampenda ama unapenda pesa?
Si ninampenda.
Na mbona unaambia baba yako aitishe pesa mingi?
Siaitishe mahari mingi, sio mzee ako na pesa.
Hey, mzae.
Eh.
Eh.
Huyu anampenda ama anapenda pesa?
Dadi, kwanza kitu ya kwanza, si tu kukuambia unampiga fine. Kitu ya pili amekuja kusemea hapa maneno imetoka, hiyo ni fine. Alafu hizo mahari sasa.
Mhm.
Eh.
Mhm.
Yenyewe.
Tutakuitia.
Yenyewe.
Yeah.
Mhm.
Sawa dadi,
Mhm.
Eh.
usisahau tu vitu twingine hapo.
Sitasahau.
Eh. Sawa.
Mhm. So unataka babako aitishe pesa mingi?
Ya, eh. Na hii urembo yote.
Ampige faini.
Pesa zitoke dadi.
Yenyewe.
Eh. Dadi uko hapo na kuaminia.
Eh.
Eh.
Hiyo ni mzuri.
Sawa.
Hiyo si ni biashara mnapiga?
Si biashara dadi,
Hapana, sio biashara.
Eh?
Kaa sio biashara.
si biashara.
Na mbona anasema uitishe pesa mingi?
Kama ni biashara akakuwa amemuibia.
Unasikia babako, mbona mnasema muitishe pesa mingi hivyo sana?
Eh?
Ni kupiga fine.
Mhm.
Ni fine hiyo, sio nini.
Dadi fine. Eh. Fine tukazaa.
Mhm.
Fine, hakukuja fine.
Eh,
Eh, sahii kuko na vita fine.
eh,
Alafu mahari. Eh. Hiyo kikao ukiongea na yeye utamwelezea step by step. Usisahau na kakitu kadogo hivi. Eh. Ni sawa dadi?
eh,
Sawa.
Si mlinyi mlisema mnapendana mambo ya pesa hapana.
Sasa kama mahari hajalipa hapo ni yeye na babangu ndio wataelewana, lakini mi naibia dadi siri ile kitu yenye ataongelelea hapo kwa hiyo kikao.
Mm.
Eh.
Nasikia vile mtoto wako anasema.
eh, nimesikia.
Kwa hivyo huko akifika hapo unaanza kumuitisha?
Eh?
Unaanza kumwambia mambo ya pesa.
Hapana, sisi kwanza sitamwambia hiyo.
Mhm.
Hiyo nitamwambia baada ya tukikuja kumaliza maneno.
Mhm.
Eh, hapana.
Au utaanza mambo ya pesa. Juu ni kama anataka usisahau sana hiyo mambo ya pesa.
Hiyo hata
Unajua sasa anaweza mtupa.
Eh?
sahau.
Anaweza mtupa.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa anaona hata baba yake ni pesa.
Ni pesa. Mhm.
Eh,
Lakini najua mimi pia mimi siwezi support venye huyo alifanya. Lakini nimeshangaa kama una support.
eh,
Lakini najua una support because pia uko na bibi wa pili.
si ndio hiyo?
Kama ungekuwa na wa pili unge support.
Singe support.
Sasa ni mzuri. Okay. Tuseme sasa hauna bibi wawili. Huyu ameolewa bibi wa pili. Ni vizuri ama ni vibaya?
Siwezi sema ni vibaya kwa sababu ni kupenda kwake.
Eh?
Ni kupenda kwake.
Hey.
Unajua si kumpeleka huko na nguvu.
Mm.
Eh.
Mhm. So ni vizuri.
Mm.
Ni vizuri kabisa venye unaona sasa.
Si ndio hiyo?
So guys, mnaona venye mzee amesema.